Ya Kerugoya Boys ambapo ama ukipenda wavulana wa Kerugoya, ambapo mechi kati ya magavana na maseneta, mechi tu ya ufunguzi ya kongamano hili linaendelea kwa sasa, na tunavyozungumza kwa sasa ni kwamba baraza la magavana linaongoza kwa bao moja kwa nunge upande wa maseneta, wakati ambapo timu hizo mbili zimeelekea katika muda wa mapumziko. Lakini mbali na michezo ambayo yanaendelea hapa katika uwanja, kuanzia kesho patakuwa na mijadala ambayo ni ya kitaifa, ikiwemo mijadala inayohusisha ajenda nne kuu za serikali na jinsi ambavyo serikali za ugatuzi zitaweza kusaidia katika kufanikisha ajenda hizi nne kuu. Kwa hiyo ninaye waziri wa ugatuzi kama ulivyosema, Eugene Wamalwa, atakuwa akitueleza pengine haswa katika sekta ya afya na haswa pia katika sekta ya kuhakikisha kwamba kuna chakula cha kutosha, ni vipi ambavyo serikali za ugatuzi zinaweza kuhusika kuhakikisha kwamba wamefanikisha maono haya. Asante sana waziri kwa kujiunga nasi katika KTN, upo moja kwa moja.
Asante.
Nianze mara moja, ni vipi ambavyo serikali za kaunti zinaweza kusaidia katika kufanikisha ajenda nne kuu za Rais Uhuru Kenyatta?
Kwanza, ajenda nne kuu za Mheshimiwa Rais ni ajenda ambazo zinaguzia zile functions za devolved government, serikali za ugatuzi. Ukiangalia mambo ya afya, mambo ya kilimo, mambo ya nyumba, house planning, yote ni mambo ambayo tayari katiba yetu imepeana uwezo kwa serikali za ugatuzi kutekeleza. Lakini pia tunajua ya kwamba ni majukumu ambayo ni ya umuhimu sana kwetu sote kama Wakenya. Ndio sababu tumesema serikali kuu na serikali za kaunti lazima tuje pamoja ili tuelekeze rasilimali na mipango yetu yote kwa utekelezaji wa ajenda kuu nne. Na ndio sababu kongamano la tano lile lilikuwa kule Kakamega, tuliweka ajenda kuu nne kuwa ndio ajenda ya lile kongamano. Tena wakati huu tumekuja Kerugoya hapa Kirinyaga County, tumekubaliana na magavana tena ya kwamba tuelekeze macho yetu yote, mipango yetu yote, rasilimali zote kwa ajenda hizi nne. So kesho tukianza kongamano hili tutakuwa na session ambazo zitakuwa nne, ambazo tumegawana hizo ajenda kuu nne, na tunaanza na haswa mambo ya afya. Siku ya leo tumetoka Nyeri. Kaunti ya Nyeri ni kati ya kaunti nne ambazo zilipewa nafasi kuanza kutekeleza mambo ya UHC, Universal Health Coverage. Leo nimefurahi sana kuona vile mambo haya yanaendelea hapa Nyeri. Zamani kulikuwa tuna watu karibu 400 wanatibiwa kila siku Nyeri. Lakini tangu tuanzishe pilot program ya UHC hapa, leo nimekuwa kwenye hospitali ya Nyeri na waziri wa afya, na tunaona ya kwamba the number of patients has doubled. Huduma ambazo zinapeanwa sasa ni zaidi ya mara mbili hapo mbele kuliko vile ilikuwa hapo mbeleni. Zaidi ya watu 1000 wametibiwa leo kwa hiyo hospitali. Vile vile ukienda Kisumu, ukienda Machakos, ukienda Isiolo, hizi kaunti nne zimeona kuimarisha kwa huduma ya afya. So kesho tutakuwa tunazungumzia mambo haya, tuzungumzie pia mipango ambayo tunataka tutekeleze pamoja kama serikali kuweza kuimarisha ugatuzi katika taifa letu. So nina furaha kuwa hapa siku ya leo na tumejiandaa vilivyo.
Waziri, afisi yako inahusika haswa katika ushirikishi wa serikali za ugatuzi na pia serikali kuu. Pengine ukinieleza kutokana na kongamano la tano ambalo lilifanyika hapo mjini Kirinyaga, mjini Kakamega na leo hii, pengine ni mafanikio yapi ambayo tayari tumeweza kupata kupitia afisi yako kuweza kufanikisha?
Kwanza kuna mipango ambayo tulikuwa tumeweka tukisema ya kwamba wakati serikali hizi zinafanya kazi kuna malumbano, na ndio sababu unaona serikali za ugatuzi na hata serikali kuu yenyewe, idara mbalimbali za serikali moja zinapelekana kotini na zinatumia rasilimali nyingi sana kulipa mawakili, kulipa mambo ya kotini. Hivyo tunavyoongea hivi sasa tumefaulu kuweka ile alternative dispute resolution mechanism. Hizi regulations tayari tumepitisha, na tangu tukue Kakamega nina furaha ya kwamba tumekubaliana na magavana, badala ya kupeleka kesi zao kotini, tuwe tunatekeleza mambo haya nje ya koti bila kutumia rasilimali za kaunti, ili hizo pesa ziende kutengeza hospitali zetu na mambo mengine. Vile vile tumebuni sera mpya ya kuleta counties pamoja, yani zinaitwa Regional Economic Blocks. Kenya sasa kwa kaunti 47 tuko na block karibu 7 zinaleta counties pamoja, zinafanya biashara pamoja, na vile vile zinafanya miradi.
Kubwa ambayo kaunti moja haingeweza. Tumefurahi tukienda kesho kwa huu mkutano, tutakuwa tunasikia kutoka kwa hizi counties tangu waje pamoja ni nini wamefanikishwa. Kuna kaunti kama zile za kaskazini mwa Kenya, block yao inaitwa Frontier County Development Commission. Hiyo FCDC tayari kutoka kwa Benki Kuu ya Dunia wameweza kupata zaidi ya bilioni 100. Yaani wakija pamoja wanakuwa very attractive kwa mambo ya uchumi, kwa mambo ya miradi. Kwa hivyo kuna mambo ya kusherekea, na vile vile tunajua ingawa tunasherekea pia tuko na changamoto ambazo tutazizungumzia kama viongozi ana kwa ana na magavana na serikali kuu, tukosoane na pia tuone vile tunaweza imarisha ugatuzi. Asante.
Asante. Amekuwa ni waziri wa ugatuzi Mheshimiwa Eugene Wamalwa akizungumza tu kuhusu jinsi afisi yake inashirikisha serikali za kaunti na pia serikali kuu katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata manufaa kutokana na ugatuzi. Baadaye pia tutakuwa tukimuuliza swali kuhusu mgao wa fedha, maanake umeleta sana tashwishi baina ya magavana na serikali kuu. Kwa hiyo lakini kufikia sasa Nick, nataka nirejeshe kwako studio, huku tukiendelea tu kuweza kushuhudia mechi hii baina ya baraza la magavana na maseneta ambalo linaendelea kwa kipindi cha pili sasa, Nick.
Asante sana Ibrahim Karanja. Swala nyeti lilikuwa unalenga hasa kongamano hilo la ugatuzi katika kaunti ya Kirinyaga. Kwa hivyo salia hapo, tutakuwa tunazungumza naye muda.